Mimi nadhani tungeanza kupigania kwamba katiba kwanza, katiba ni muhimu na Rais Samia yeye ni rais na tunamheshimu kama rais, lakini namuomba tu aanze kuielewa nchi hii anayoiongoza, nchi ngumu hii, na nadhani haielewi.
Ndio.
Anatakiwa kwanza aisome, nadhani haijui, hajaitembelea, hajaitafakari kwa Kiunguja, hata kuidurusu hajaidurusu.
Kwa nini unaita nchi ngumu? Kwa nini unaita nchi ngumu hii?
Ngumu ni ngumu sana. Wewe angalia tu kuanzia kwa Wajaluo mpaka kwa Makonde, unadhani nchi rahisi hiyo? Kwa hiyo mi namshauri tu Rais Samia na washauri wake wamsaidie kuidurusu nchi hii aielewe. Inawezekana kwa upya wake, kwa sababu ni mpya, anayo aina fulani ya umugia inamzunguka na inamsumbua nadhani. Aachane na watu waliomzunguka, atafute watu wanaweza kumwambia nchi hii iko hivi na hivi na hivi, na apewe ushauri na msaada kile anapohitaji, lakini awe na nia njema, asiwe na nia ya kusema kwamba rais hafanyi makosa. Marais ndio wanafanya makosa na makosa yao makubwa sana.
Yes.
Makosa ya kina jenerali ni makosa vidogo vidogo tu, makosa ya rais ni makubwa necessarily, kwa sababu ukubwa wa cheo chake.
Consequence.
Anapofanya makosa, rais anafanya makosa makubwa sana, na mimi nadhani Mheshimiwa Samia anafanya makosa makubwa sana, na asaidiwe, aachie hapo hapo aliyokosea hayo, asiendelee na mengine, maanake atakuja kuwa makubwa zaidi, atashindwa hata namna ya kuyarejea.
Can we move on?
Naanza kwa hivyo, lakini Maria na what can we do?
Yeah, but can we? Yeah, that's what I'm saying. Kwa sababu kama kuna mkwamo na inaonekana kwamba haina political solution, kwa sababu solution ambayo inakuja ni solution ya polisi kufunga, kufungua kesi dhidi ya watu, kukataza watu kutovaa t-shirt za katiba mpya.
Yeah.
Sasa inakuwa kama vile hakuna conversation, inakuwa kama vile ni kukimbizana.
Sasa mambo Maria, kama unavyojua wewe, hii Maria Spaces umeruhusiwa na nani?
Hamna mwenyewe tu.
Hamna alikuruhusu. Sawa, mtu anataka kuongea hataki kibali cha polisi.
Ni kweli.
Ongea, sema usikike.
Ndio.
Na when Bob Marley anasema when one door is closed another many more is open. Kwa hiyo wanapofunga njia moja, tafuteni hizi nyingine 100 ambazo
Lakini
zipo kabisa. Mimi nawapongeza Chadema. Mimi si mwana Chadema, lakini najua kwamba kabla hawajapigwa ile rungu la tarehe 28 Oktoba mwaka jana, walisema kwamba miaka 5 ya Magufuli na kutokuwa na organization ambayo ni overt, ni above surface, imewafundisha Chadema kwenda kwa wananchi. Chadema ni msingi na kampeni nyingine. Na kwa kweli kama uchaguzi wa mwaka jana ungefanyika, mimi nadhani Chadema wangeshinda kwa viti vingi sana. Lakini ndio ikaingia sasa ile fascist fiat kwamba hakuna kufanya kura haitakiwi kupigwa, kura zishapigwa zamani, wanapewa watu kuhesabu hizo kura na kuzitangaza. Organize. Hali inavyokuwa mbaya ndivyo watu wenye kuweza kuorganize na kufanya nini inventive na creative interventions wanakuwa more active. Kuna kubweteka kwingine. Jakaya Kikwete alitupa taswira fulani hivi, anacheka cheka nini, nitakupeni katiba mpya. Chama chake hakijasema, yeye mwenyewe hakutangaza kwenye ilani yake ya uchaguzi, anasema tu nitakupeni katiba mpya ili aonekane mzuri.
Ndio.
Unajua na uzuri wa sura unataka uendane na uzuri wa maamuzi ya kisiasa, lakini hauendani pamoja hata kidogo.
Ndio. Sasa
Ni lazima ku intensify struggle hiyo. Na mimi wale wanaopigwa na wengine wamekufa.
Ndio.
Tumempa mwaka huu tumempa yule kijana wa wapi ni wa Kilombero yule tuzo ya haki ya binadamu ya Majimaji.
Ndio. Ndio.
Si kwa sababu alikuwa anaimba kuliko Diamond, amepigwa risasi, mishale na nini mpaka amekufa. Tutawatambua na labda tuweke inventory na tuweke minara yao, tuwajengee monuments.
Lakini watu watakufa lazima. Na tukasema sasa hivi hapa amezungumza, nadhani alikuwa ni Heche sijui nani, kuhusu akina Mandela na Mandela angalau hakufa, lakini akina Steve Biko wamekwendaje, akina Solomon Mahlangu wamekwendaje, na watu wengine akina nani, akina Chris Hani, akina Luthuli na kadhalika.
Mm. Ndio. Steve Biko. Mm.
Watu watakufa.
Yeah.
Kenya walikufa watu wangapi? 1500 kabla hawajaandika katiba ya 2010.
Mm.
Sisemi kwamba lazima watu wafe, lakini wakati mwingine inakuwa lazima.
Na labda jenerali.
Naachia hapo Damaria, naachia hapo kwa sasa, lakini bado nipo.
Yes. Yes. Yeah, okay, sawa. Kulikuwa na swali tu, lakini anyway, kama unataka kupisha maiki sawa, lakini labda swali langu
Sawa sawa sawa, ni uliza swali nitajibu.
yeah. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu experience au uzoefu wako hasa ukiangalia mapambano haya ambayo yalifanyika kusini mwa Afrika, kwa sababu umegusia baadhi, lakini kama ulivyosema kulikuwa na kuna nchi ngumu, kulikuwa na Zimbabwe, kulikuwa na nyingine, na wewe ulipata nafasi angalau kuona kwa karibu zaidi mapambano haya. Wengine unajua tunasoma, wengine tumesikia, wengine wamesoma tu, lakini haya mapambano yanaonyesha kwamba sasa hivi nchi hizi ambazo ziko kusini mwa Afrika, lakini Africa in general, ni kama vile tunapigania uhuru wa pili. Unakubaliana na hiyo hoja? Naisikia sana, naona watu wengi wanailalamikia kwamba ni kweli.
Ni kweli, ni kweli. Wala hiyo hoja sio far fetched. Ukisikia kwa mfano ile litany, liturjia ya John Pombe Magufuli, ambaye naona kama na Rais Samia amejifunza kwake nadhani.
Ndio.
Sijui kama yeye Muislamu anajua maana ya liturjia, lakini naona kama amesoma liturjia ya John Pombe Magufuli, ati hakuna haja ya katiba sasa hivi inajenga uchumi. Sasa umezungumzia juu ya kusini mwa Afrika, kuna serikali ilikuwa inajenga miundombinu Afrika nzima na sehemu ya dunia ya tatu kama serikali ya makaburu wa Afrika Kusini.
Yes.
Hakuna. Na mpaka leo ukienda Johannesburg, ukaenda mpaka Pretoria, ukaenda mpaka Cape Town, ukaenda mpaka East London, ukaenda mpaka Port Elizabeth, ukaenda mpaka Cape, unaona jinsi walivyojenga barabara nzuri, madaraja mazuri, treni nzuri, kila kitu kizuri. Sasa akina Mandela wangeambiwa shut up, mimi najenga uchumi.
Ndi.
Lakini walikataa yote hayo kwa sababu Wakristo wanajua kwamba birthright yako huiuzi kama yule alikuwa nani yule Esau, sijui Esau katika nini zile hekaya za Wayahudi, ambaye aliuza haki yake ya kuwa mwana wa kwanza wa kiume akaiuza kwa sababu ya bakuli la dengu na akapoteza kabisa, na ndio Yakobo akamwovertake akawa ndio mtoto wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukauza primogeniture. Primogeniture ni haki ya kuzaliwa mtoto wa kwanza, kwa sababu unataka upewe bakuli la dengu.
Haki.
Ndivyo anavyotuambia Samia, ndivyo anavyotuambia Magufuli, na lazima tuikatae hiyo. Hatutaki dengu, tunataka haki yetu ya kuwa wana halali wa mama huyu,
Mama Tanzania.
mama Tanzania. Na hilo ndilo jibu ambalo anatakiwa apewe Samia, kama ambavyo nilishamjibu Magufuli alipokuwa bado hai.
Mm.
Watu hawapigani, man shall not live by dengu alone. Kuna quest ile ya kuwa huru, ya kuwa na ya kuweza kujitanua kimawazo, ya kuweza kusema mimi ni binadamu na siwezi kuwa na napigwa pigwa mateke kama mbwa na kadhalika, kama ambavyo tunafanya na polisi wetu hapa na kadhalika.
Mm.
Rais Samia lazima aelimishwe kuhusu hilo. Nadhani kwa sababu nadhani kwamba alipata kasumba kubwa sana kutoka kwa Magufuli na haijamtoka.
Mm.
Mimi nilishtuka wakati Magufuli anasema siku moja, anasema mimi sijaribiwi. Nikashtuka kwa sababu hiyo ni msemo wa Mungu. Unajua hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, mimi sijaribiwi.
Yes. Yes.
Magufuli kwa bahati mbaya nadhani alifika mahala akajiona kama Mungu, Na akaona hata virus hii anaweza kuipiga vita ikaondoka.
Mm.
Na kweli by the time anasema nimepiga marufuku virus, alishakuwa Mungu.
Ndio. Kweli anatuambia kwamba haipo, imeisha.
Ila imeisha, tumepiga nini, haoni hata Vatican wanavaa barakoa, Pope anafanya misa za Zoom. Alishakuwa mkubwa kuliko Pope. Sasa kwa Wakatoliki baada ya Pope nani?
Hamna.
Si bwana mkubwa mwenye dingi.
Ndio. Yes.
Ni jeuri ambayo Ashakum tunamwombea mama yetu, mama ambaye ni rais, kwanza asijione mama sana, awe rais tu na afate taratibu, na katiba hii iliyopo sasa hivi imuongoze mpaka tutakapokuwa na katiba nyingine.
Mm. Ndio.
Unajua katiba hii ya mwaka 77 ingefuatwa angalau kwa kiasi cha 75% tungekuwa okay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tungekuwa okay. Ni kwamba katiba ipo, ni mbaya, ina mapungufu mengi, lakini hata hiyo ambayo ni dhaifu watu hawataki kuifuata kwa sababu wanadhani kwamba ni rahisi kutoa amri.
Mhm. Yes.
Mimi najenga uchumi.
Ndio.
Unajengaje uchumi bila watu wako kuwa huru? Unajengaje uchumi bila watu kujua ni nani anapata nini kutokana na nini alichofanya, kuwa willing na kadhalika.
Au kuwa willing.
Unajengaje uchumi? Hebu niambie namna ukiamka asubuhi unakwenda ofisini kujenga uchumi. What is that nonsense? Nadhani kwamba tumsaidie rais wetu mpya.
Yes.
Ni mpya bado na ni mpya katika siasa ya Tanzania, maana mimi simjui, na kama kuna mtu yuko ndani ya siasa za Tanzania ana umri wa zaidi ya miaka 50 na simjui, huyo ni mpya kweli.
Mm. Mm. Ni kweli lakini una uzoefu sana.
Kwa hiyo asaidiwe, lakini unajua hata
Nasema ni kweli kwa sababu una uzoefu na upo kwenye sekos hizi kwa miaka mingi sana, unafahamu.
mimi kama mtu hajawa kwenye siasa miaka ya 70, leo anakuwa rais, kwanza najiuliza anatoka wapi huyu?
Mm. Ya, kwa sababu kuna history.
Pamoja kwamba kwa vijana huwa wanajitokeza na nini, lakini alikuwa youth leader wa upande gani?
Mhm.
Maana kuna mahali alikuwa youth leader wa chama chake.
Mhm.
Wengine walikuwa youth leader wakaingia TANU na CCM, baadaye vyama vipya vimeanza, wakaingia kwa vyama vipya vya upinzani
Mm.
na tunawaona, na wengine wamesubiri walipokuwa na umri wa kuingia vyama moja kwa moja, vyama vya upinzani, vyama vipya, na tunawaona. Lakini
Mhm.
mtu anayekuja kuwa mwanasiasa ana miaka 50, mimi huwa na
Ya, kidogo naona network iliyumba. Labda
shaka. Siasa ni kitu
ya kidogo iliyumba.
lakini Maria, hebu waambie washirika kwamba tumezindua kitabu Ijumaa
Yes. Ndio nataka nikuulize hiyo.
na masuala ya katiba yamo ni sawa sawa.
Mhm. Kitabu chako labda tu kama kinapatikana wapi?
Unaniruhusu niseme?
Yes, please go on, go on. Absolutely. Mimi nilikuwa nataka nikuulize kuhusu kitabu chako kwa sababu nimefurahi sana kuona kwamba Rai imerudi. Kitabu chako kinazungumzia nini, Jenerali?
Rai imerudi kivingine, anaposema watoto wa mjini siku hizi. Hizi ni compilation ya makala za Rai ya Jenerali ya mwaka mmoja tu, 1996. Vingine nishavitoa. Hii ni juzuu ya tatu. Juzuu ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ilitoka, ya pili haijatoka, ilikwama kiufundi, itatoka katika mwezi mmoja ujao. Hii ni ya tatu, ni ya mwaka 96 na inazungumza nini? Inazungumza tumetoa makala halisi kama zilivyotoka mwaka 96 hivyo hivyo, ambazo zilikuwa zikijadili uchaguzi wa 1995 na masuala mengine ya kisiasa na ya kikatiba kutoka mwezi Januari 96 mpaka Disemba 96.
Very interesting.
Kitabu kizima ni makala za mwaka mmoja, na
Wonderful. Wonderful.
utashangaa ukikisoma kwamba mambo haya tunayozungumza sasa hivi ya kuhusu katiba tulikuwa tunayazungumza miaka 26 iliyopita, na kwa ukali ule ule na kwa masikitiko yale yale, hayo mambo yamebakia hivyo hivyo. Ilikuwa inaandikwa kwenye gazeti wiki hadi wiki, na ni kitabu ambacho kinapatikana katika maduka ya vitabu mjini.
Lakini mlikuwa mfungiwe magazeti lakini kipindi kile. Ndio.
Hapana, walikuwa na ubabe wao, lakini hawakuwa wakifungia magazeti haya. Kufungia magazeti imekuja na kina Dr. Abbas na wafanyakazi wake ambao wao wenyewe uandishi wao sijui walijifunzia wapi, maana sijaona mwandishi kati yao, lakini wanajiona wana nguvu kwa sababu tu amekalia kiti fulani na bila Tanzania iko mbele yake, anasema huyu fungia miezi 3, huyu fungia miezi 6. Wapuzi watupu. Mimi najua watu hawazidi hata watano ambao wao kati yao watano wameua uandishi na uhariri wa Tanzania, na itachukua miaka kadhaa, labda miaka 10 ijayo, tukipata watu ambao wana akili zilizonyoka kurudisha uandishi Tanzania iliyonyoka. Asante sana.
Lakini umeacha historia nzuri. Asante sana, asante kwa kuacha rekodi nzuri, na kama bado utakuwa na nafasi unaweza kaendelea kusubiri. Nataka nikaribishe sasa hivi watu wachangie. Lakini kama ulivyosema kitabu chako kinapatikana nadhani ni TPH, si ndio? Tanzania Press House pale mjini.
Kipo? Ndio.
Yeah, so inapatikana kule, si ndio? The bookstores ambazo zinapatikana.
Sawa sawa.
Sawa. Nashukuru sana Jenerali, asante sana kwa kuchangia, lakini usiondoke. Naomba kama ukiweza uendelee kubaki ili niweze
Nipo nafuatilia Maria.